Hii ni K-News habari.
Hatimaye jimbo la Mbeya mjini sasa lipo wazi kwa mustakabali mpya. Baada ya Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson kuhamia rasmi katika jimbo jipya la Uyole, macho yote yamegeukia katika jimbo la Mbeya mjini, eneo lenye historia ya kisiasa, ushindani mkubwa na kiu ya mabadiliko yenye tija kwa wananchi wa kada zote. Kati ya majina yanayojitokeza kwa mvuto mkubwa zaidi ni jina la Patrick Mwalunenge, mwenyekiti wa CCM mkoa wa Mbeya, ambalo limeanza kutikisa ulingo wa siasa za maendeleo. Na sasa tuangazie mchango wake katika maendeleo ndani ya mkoa wa Mbeya. Patrick Mwalunenge si tu mwanasiasa, bali ni zao halisi la ujasiriamali aliyepitia changamoto nyingi hadi kufanikiwa kwake. Anaamini kwa dhati kuwa njia bora ya kujikwamua kiuchumi ni kwa watu kujiajiri na si kutegemea ajira rasmi pekee. Imani hiyo imemfanya awe kiongozi mwenye msukumo wa kipekee katika kuhimiza vijana na wanawake kujitambua, kujiamini na kuanzisha miradi ya kiuchumi. Katika mikutano yake mbalimbali, Mwalunenge amekuwa akisisitiza kuwa kijana anayejifunza ujasiriamali leo ni mjasiriamali mkubwa wa kesho na mwajiri wa wengine. Chini ya uongozi wake, elimu imeangaliwa kwa jicho la kiuchumi. Ametetea kwa nguvu kuingizwa kwa masomo ya vitendo katika mitaala, hususan kilimo, uvuvi, ufugaji na ujasiriamali, akiamini kuwa elimu isiyomwezesha kijana kujitegemea ni elimu yenye mapungufu. Akiwa ni mfano halisi wa mtu aliyefanikiwa kwa kutumia maarifa ya ujasiriamali, anahamasisha shule ziwe sehemu ya kuzalisha watu wabunifu na wanaotatua changamoto. Katika kilele cha kujitoa kwake kwa jamii, Patrick Mwalunenge alitumia zaidi ya shilingi milioni 60 kwa gharama zake binafsi kuwaleta madaktari bingwa kutoka hospitali ya taifa Muhimbili jijini Dar es Salaam hadi mkoani Mbeya kwa ajili ya kutoa matibabu bure kwa wananchi wa kipato cha chini. Zoezi hilo liliwalenga wanyonge ambao hawana uwezo wa kwenda Dar es Salaam kutafuta huduma za kibingwa. Aidha, amewajengea makazi wananchi mbalimbali waliokuwa katika mazingira duni, ishara ya kiongozi anayegusa maisha ya watu kwa matendo zaidi. Chini ya uongozi wake, Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya kimeimarika kwa kasi na kuwa kimbilio la wananchi. Amesimama mstari wa mbele kutatua migogoro mbalimbali kwa njia ya diplomasia, hususan ile inayowakandamiza wananchi wanyonge na wasio na sauti. Kwa sasa wananchi wanaona Chama cha Mapinduzi si tena sehemu ya siasa tu, bali ni sehemu ya kupata msaada na suluhisho la matatizo yao ya kila siku. Mbali na siasa, Mwalunenge ni muumini wa maendeleo ya watu. Ametetea matumizi ya ardhi kwa uzalishaji badala ya kuwa vyanzo vya migogoro. Amekuwa kinara katika kuhamasisha kilimo chenye tija, uanzishaji wa viwanda vidogo na uwezeshaji wa vikundi vya vijana na wanawake. Patrick Mwalunenge anajulikana kwa msimamo wake usiopindika dhidi ya uongo, dhuluma, chuki, fitina, rushwa, ukabila na udini. Katika mikutano yake mbalimbali amekuwa akitoa wito wa siasa safi, kupinga rushwa na kusisitiza kwamba ubunge si zawadi ya mtu fulani, bali ni dhamana ya wananchi kwa yule anayewatumikia kwa uadilifu. Anaamini kuwa Tanzania ni moja na maendeleo hayabagui dini wala kabila. Uadilifu wake umejenga heshima na imani si tu kwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi, bali hata kwa taasisi mbalimbali za kijamii, dini na serikali. Kwa sasa Chama cha Mapinduzi kimekuwa imara na chenye mvuto mkubwa kwa wananchi wa kawaida, hususan wakulima, wafugaji, wafanyabiashara wadogo, vijana wanaotafuta ajira na hata wale waliovunjika moyo kisiasa. Kwa muktadha huo, wengi wanaamini kuwa yeye ni chaguo sahihi kwa jimbo la Mbeya mjini. Ni kiongozi mwenye uwezo wa kuibadilisha taswira ya jimbo hilo na kulivusha kutoka katika siasa za maneno kwenda kwenye siasa za maendeleo. Pia Mwalunenge amekuwa mstari wa mbele kuhamasisha utekelezaji wa miradi ya maji safi, hususan kutoka mto Kiwira. Alishiriki kufanikisha upatikanaji wa fidia kwa wananchi waliopisha barabara ya njia nne ndani ya jiji la Mbeya, akihakikisha kuwa haki za wananchi zinalindwa huku maendeleo yakisonga mbele zaidi. Katika nyanja za kijamii na kiimani, Patrick Mwalunenge ameonyesha moyo wa kutoa.
Asante sana, asante sana. Na nikuombe Cornel Mweza, njoo hapa, hebu thibitishe zile zilizoingia kule.
Kwa hiyo Naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tumewezeka kanisa. Lakini bado kazi ya Mungu inaendelea ya kulijenga kanisa. Kwa tutaendelea kuifanya kazi ya Mungu kadri Mwenyezi Mungu anavyotuwezesha. Na mimi ni muumini mwenzenu kwenye kanisa hili.
Amechangia misaada ya kifedha kwa taasisi za dini, ujenzi wa nyumba za ibada pamoja na kuchangia wanafunzi wanaotoka familia zenye uhitaji maalum.
Utapona, usijali. Unasikia? Mungu ni mwema. Utapona. Sawa? Utapona.
Ameamini kuwa maendeleo ya kweli hayawezi kutenganishwa na maadili mema.
Kwa mtu yoyote ambaye anaashiria kuvunja amani ya nchi yetu, tunaomba kanisa mtusaidie kumweka kwenye maombi ili mwisho wa siku naye Mwenyezi Mungu amrudishe kwenye mstari. Tujenge nchi yetu moja Tanzania, tuwe kitu kimoja. Tujenge mkoa wetu wa Mbeya. Tunayafanya haya yote si kwa sababu tuna uwezo sana. Tunayafanya ni kuwaunganisha wana Mbeya kwa kitu kimoja. Ndio dhamira. Kwa sababu tulipoingia kuomba hii kazi, ahadi yetu ya kwanza ilikuwa ni kuwaunganisha wana Mbeya kupitia makanisa, misikiti, vikundi mbalimbali. Ameongea mwenezi hapa, ni watu nagusa kila jamii. Kwa hiyo kama kila jamii inanufaika, kwa sababu Chama cha Mapinduzi ndio daraja kati ya wananchi na serikali.
Mwalunenge anawakilisha kizazi kipya cha viongozi wanaoamini katika mabadiliko yanayoonekana na si maneno tu. Kwa wananchi wanaotamani Mbeya mpya yenye maendeleo, mshikamano na uongozi wa vitendo, jina la Patrick Mwalunenge linaanza kuchukua nafasi yake, sio kwa kelele, bali kwa kazi. Makala hii imeletwa kwako nami Henry Komalo.
Hii ni K-News habari.